Raha raha. Babangu alikuwa na mahela mengi ila alitupa raha watoto wake na alitupenda. Basi
Sasa kuna swala ambalo pia mashabiki wako nafikiri wanajiuliza sana. Hivi wewe ni wifi wa aina gani?
Kivipi labda ni unanitia binzari na chumvi na kolea au?
Ipo hivi, mara nyingi sana mawifi wanakuwa upande wa kaka zao.
Ndio.
Mara nyingi sana. Lakini wifi wewe kama wa tofauti hivi,
Kwa nini?
unakuwa kama uko pande zote.
Ah, mimi nasimama upande wa kwenye ukweli. Mimi nyeusi nyeusi ya blue ya blue. Uniambia ile ya kijani na kati nyeusi? Hapana.
Ndio maana
Kijani inatofautiana na nyeusi. Japokuwa zote rangi zinatuwakilisha Tanzania.
Ndio maana uko sambamba sana na wifi aliyekuwa wifi yako Zaylisa.
Niko sambamba na Zaylisa kwa sababu hana baya, hajanifanyia baya. Na walionifanyia mabaya wananijua. Yaani mimi wifi ukinifanyia baya unajua. Sitokaa kuzungumzia kwenye media lakini unaona kabisa huyu mbona kama kanipotezea. Hivyo yani hivyo. Nasimama kwenye ukweli.
Unapendezewa kabisa hili swala linaloendelea mitandaoni sasa hivi.
Anayefanya Zaylisa haiwezi kunipendeza. Siumii ila sipendezewi. Maana kuna kuumia na kupendezewa. Unaweza kuwa usipendezewe lakini usiumie vile vile.
Lakini haupendezei.
Yaani sipendezewi kwa sababu ilibidi atulie kidogo wifi yangu. Arelax kidogo achague. Kwa sababu mwenyewe pia kabla sijaoa na mume wangu nilikuwa na mtu mwingine. Tukakosana, ndo mtoto wangu wa kwanza nimezaa naye. Tumefunga ndoa jamani kabisa, sijachukuliwa tu hivi hivi. Mimi cheza chukuchuku siwezi. Yaani mimi unanuka kabisa kama mboga. Ehe. Kwa hiyo ni mtu ambaye nimechukuliwa kabisa kwa heshima taazima, tarumbeta zikapigwa, lakini tumekosana na yule mwanaume, ile nilijipa gap kidogo kama miaka miwili, unachagua chaguo sahihi na nilichuja kweli kweli na nikapata hichi kitu cha sasa hivi. Ndio maana nicho nacho miaka 16 bado naendelea kudunda, tuko vizuri.
Kuhusu Zai?
Kuhusu Zai ni mwanamke mzuri, ana baya kwangu mimi, sijui kwa jamii yake. Ila kwangu mimi ana baya. Vibaya mno.
Okay, tuambie baada ya kuona kutoka na Manara aliachia hili.
Sikumpigia kwa kunipata ganzi.
Ulipata gazi.
Sikumpigia.
Bado unampenda sana, unatamani awepo kwa aendelee kuwepo na Dulla.
Ila nitaongea naye. Aswa sikumpigia.
Wanapendezana Manara.
Wanapendezana Manara yupi huyu Manara huyu? Awe, mbona mnafiki?
Ni moja ya wifi yako ambayo unatamani leo kesho akae sawa na Dulla.
Sana hata sasa hivi. Kama una mtu sehemu uniambie niende nikaombe dua. Kwa nini nampenda? Kwa sababu yeye alinipenda alipokuja pale wakati wa utawala wake alitupenda, akatujali.
Alikupenda yeye lakini hakumpenda Dulla.
Alitupenda wote bwana. Wewe unaweza kumpenda mtu. Sikiza nikwambie, wewe huwezi kumpenda ukampenda wifi usimpende mume wako.
Haya yanawezekana.
Kuachana si mambo ya kawaida tu, matokeo kama Simba na Yanga. Hayo mambo ya kawaida ya kuachana.
Lakini kumbe walikuwa wanapendana sana wote.
Walikuwa wanapendana ndio, siku nguvu zinatumika hapo za Kiswahili, lakini ataisha.
Nani anatumia nguvu za Kiswahili sasa?
Kuna waja hawapendi, wale wanafanya fitna. Hiyo. Manara hapendi kwa mfano vipi yani? Wewe mkorofi.
Sasa watoto wa Kiswahili unasema Waswahili.
Manara sio Mswahili, Manara mzungu.
Alifanya fitna nani sasa?
Anafanya fitna ni jamii tu. Unajua wale wanapojionyesha wanajitangaza, mimi naweza kuna kitu gani na kitu gani sikutamka. Sio watu watapenda. Sio watu wanapenda hivi, tuna kila siku tunasaini mikataba. Sio watu wanapenda, watu wanahangaika wasaini mikataba, watu wanahangaika, mtu hana hata kiwanja na mtu amestaafu. Baba mtu mzima kabisa, midevu hii anapanga na watoto zake watano kwenye nyumba ya kupanga. Kwa hiyo sisi tunamshukuru Mungu kwa neema tulizokuwa nazo, tukiwasimulia wenzetu, sio wote watapenda zile neema.
Dulla anaumizwa kiasi gani na hili linaloendelea Zaylisa akiwa yupo na Manara?
Sijaonana naye toka litokee, ila nikimuona nitajua kiasi gani kaumia. Lakini atakuwa kaumia tu.
Una uhakika gani Dulla anaumia?
Sina uhakika, ila nahisi atakuwa kaumia kwa sababu anampenda na yeye pia anampenda mume wake.
Alishasema hataki tena, hamtaki tena Zari. Yeye ndio alisema. Sasa unamsemea kwa nini?
Sasa maneno tunaweza kuongea, lakini moyo. Moyo ndio kila kitu. Kwamba revenge vipi yani?
Tunamuona
Kwamba alipiza kisasi?
zawadi zawadi.
Amna, hawezi kufanya hivyo. Hawezi kufanya hivyo kwa sababu itakuwa sio mapenzi, itakuwa ni kulipiza.
Ila uwishi
Ukimtext Zari sasa hivi kwa sababu neno la kwanza kumwambia ni nini?
Mimi nikimtest naongea habari zangu mwenyewe.
Za Dulla.
Sijaongea habari za Dulla tena.
Kwa mfano ukimtafuta umuulizie swala la Dulla, unamwambia nini?
Swala la Dulla. Yaani nimtafute nimuulize yeye kwamba
Yaani muulize kwa mfano swala la Manara, yani kwamba amefanya haraka. Kuingia kwenye mahusiano yake na ameachana bibi alishaolewa ngoma. Na hatujakuuliza kama talaka tatu au nini, unahisi vipi? Utamtext sasa hivi labda mzungumze mambo ya kufanya haraka nini.
Nitamuelezea tu hivyo kwamba fanya haraka kwa sababu tofauti na wifi yule ni mdogo kwangu sana. Yaani kiasi kwamba mimi ningeweza kuruka mapema, angekuwa mtoto wangu.
Unahisi yeye
Ni mdogo sana, ni mdogo. Kwa hiyo ni mtu ambaye unaweza kumshauri.
ana mwisho mbaya.
Hawezi kuwa na mwisho mbaya. Mbona wewe unanimezesha maneno ya ajabu ajabu?
Nimesema na rukaruka mapema.
Usinipe dhambi. Hana hata mwisho mbaya.
Lakini alipewa talaka tatu.
Talaka zilikuwa tatu ndio.
Zilishatolewa.
Alipewaga.
Kwa kisheria it means yao.
Kwa hiyo ndio mnavyoishi nyewe. Na mimi mbona nahisi hivyo hivyo.
Tuambie Azai, Ni dada yako na umeshaona mashabiki wako wote. Tueleze unahisi ni kwa sababu gani?
Kwa sababu Zai ni msanii pia, mwigizaji, kwa hiyo ana watu wake. Dulla ni msanii mwimbaji, Dulla naye pia ana watu wake. Alafu wamependezana mno. No. Tuache unafiki. Ukitoa unafiki unasema ukweli tu. Sinaona waoni. Wamependeza watu warefu, wazuri, nini hivyo.
Manara
Unaniingiza familia nyingine tena.
Manara mfupi. Dulla bwana ni mmoja ya msanii ambaye anasemwa sana kwenye kushiriki kwenye mambo ya kishirikina. Alafu wewe unatuambia hapa kwamba mmezidiwa kidogo kwenye mambo ya Uswahili. Inakuwaje hiyo?
Nimekwambia kwa nimezidiwa. Mimi sijaanza kazi bado. Kazi yangu mimi nikianza hapa kaliki. Kwani nimekwambia nimezidiwa? Bado sijaingia kazini.
Bado hujaingia kazini.
Na angalia hapa mjini matapeli wote tafuta nauli ya kusafiri. Atarudi yule.
Kumbe na
Mimi mashehe napiga dua.
wewe kisomo.
Napiga dua mimi jani linakopo bichi linakauka.
Ibada ipate.
Nimpe miezi mingapi kwa Manara?
Kurudi arudi mimi sasa miezi nipe mimi naitafuta mambo yangu huku. Unaelewa?
Aingie chaka.
Miezi mingapi?
Miwili inatosha. Aya wifi yangu kasharudi.
Mzee tarudi kwa
Vyovyote vile.
Kivyo vyote vile yani mvua inyeshe jua hadi yani.
Salamu kwa Manara.
Okay, Mwambie neno moja Manara.
Kwamba vipi?
Sasa mmezidi. Kwa hiyo anarudi.
Namsalimia tu, namsalimia.
Unachukua miezi miwili.
Namsalimia tu maana.
Achukue miezi mingapi mwambie Manara?
Lakini unampa miezi mingapi?
Mwambie Manara.
Miwili tu anarudi. Hata akioa tunamrudisha.
Anatikita
Imeisha. Hatukubali, ni vita ya majimaji. Unajua vita ya majimaji? Hatukubali, tutamrudisha.
mapema.
Pema mno.
Shehe, lakini yule naye Manara amesoma sana pia, ni kisomo anakijua.
Watu wanazidiana jamani, watu wana kalama ya kusoma.
Kwa hiyo akae kwa kutulia.
Manara aliruka viatu vya Zaylisa bwana mpaka kwa pale.
Viatu. Sijajua upendo wake sasa kuchukuchotae.
Mahaba.
Mahendo ni.
Na mimi nataka nikwambia kwamba Dulla hana mahusiano na
Sijayaona. Na bado hajachagua. Naona kwenye kuchagua.
Lakini inasemekana aliwahi sana kwa Zai, ndio maana kipindi Zai mwenyewe ameongea.
Hapana bwana, walikubaliana. Kaongea tu lakini walikubaliana. Si maneno tu.
Yaani yeye kuachana na Dulla alishangaa siku mbili tu ambaye muone. Kwa hiyo
Hapana, walikubaliana. Ndio za kama hizo za zamani.
Unatamani Dulla apate mtu akae atulie, hizi kelele kelele ziishe, au aendelee na kelele kelele mpaka atakapopata leo?
Apate mtu atulie. Mimi ndo napenda haki ya Mungu kutoka moyoni. Naongea kabisa, yani apate mtu atulie mdogo wangu. Unajua ukitulia unafanya kila kitu. Utafanya maendeleo nini? Ningeongea na Dulla basi singenielewa, ningeongea na wifi labda angenielewa. Wifi kuna viwanja huko vile vile, kwa hiyo apate mtu atulie basi na inshallah atapata.
sawa, Zai. Mimi
Vitu vizuri ndio vinavyokuwa vina mitihani. Kwa mimi mwenyewe mpaka nimetulia kwenye ndoa yangu mtihani. Nimevuka mengi, sema uvumilivu.
Ushahangaika sana.
Uvumilivu.
nahisi ustaa ndio unawatosha kwenye
Hapana, simaanishi kama ni ustaa. Ni kutuliza tu kichwa. Wakitulia hivyo, wakijiona kama sasa hivi wamekuwa, mambo yatakuwa sawa.
Au kilichotokea ni kufunika kombe labda maharamu apite.
Hapana. Hapana kwa kweli. Wao wanapendana, tarudi. Haki ya Mungu wanapendana.
Kwenye wahenga Dulla Makabila na Zaylisa hawajawatumia kabisa, hawajaamua kula mbivu zile za uvumilivu.
Uvumilivu tatizo. Ila wakivumiliana watafika mbali.
Sawa.
Ningependa labda kumwambia neno moja tu.
Neno la Zai nampenda, familia inamhitaji, arudi kwenye familia yake. Dulla mdogo wangu atulie, relax.
Dada anafanya kazi.
I enjoy, I enjoy. Yani siku zake zote za maisha ya enjoy, I relax.
Dada yupo kazini.
Dada anaingia kazini.
Nipo job.
Malizana wa Tanzania msana.
Watanzania jamani, nawapenda, mnunue viwanja. Ubalozi ndio nimeshaupata tena, nipo live kwenye ubalozi kama mnavyonijua kwa kudai. Nafikiri mmeniona kule kwenye jua kali. Tunadai. Kwa hiyo ukiingia kwenye viwanja tutakudai. Usione kero, ndio tunakusisitiza kufanya maendeleo. Ukiwa tumekupigia simu ulipe deni la kiwanja, ina maana tumekupa msisitizo kufanya maendeleo, tumekupa msisitizo kwa ukimaliza deni tayari kiwanja kinakuwa cha kwako. Na sasa tukae sisi, shangazi zako ndio watakuja kutoka mkoani. Kwa hiyo uje kwenye viwanja.
Sasa kwa kumalizia kidogo, moja ni na unataka dili wewe mtu wa usafiri
Ndio.